Ya mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 1 na dakika 26 tumepokea wito wa tukio la moto maeneo haya madukani hii barabara ya 8 kwamba kuna moto moja ya frame. Moja kwa moja tuliweza kuondoka na tulifika hapa saa 1 na dakika 30. Mara baada ya kufika tulikuta hatua ya moto ipo katika hatua ya tatu kati ya hatua nne, na moja kwa moja wapiganaji walianza kuuzima ule moto. Na eneo tusema eneo lililo duka lililoanza hatuwezi kubaini kwa sababu ni moja kwa moja tulikuta huo moto umeshaenea nyumba nzima. Kwa wapambanaji waliendelea kuzima moto na waligawanya katika njia mbalimbali. Lakini pamoja na hapo tuliendelea kupata magari mengine, mitambo mingine ambayo ilikuwa imeweka bezi kwenye mitaa mingine, kwenye vituo vingine vya hapa, nao pia walifika, ikiwemo mtambo huu wa airport umeona una lita 10,000, walifika na tukaendelea kuzima moto na tulidhibiti. Lakini mnaweza mkaona kwamba madhara yamechukua sehemu ya frame 14. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mle ndani kwanza, hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru, lakini pia mle ndani mmeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki, vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea kusambaa kwa haraka, unasababishwa na chakula cha moto katika mzigo ulikuwepo humo ndani ni mzigo mkubwa na ni chakula ambacho kinashika moto. Asilimia 95 ya vyote vilivyohifadhiwa pamoja na uchakavu wa jengo ulipelekea moto huu kushika na kuweza kusambaa. Lakini tulitumia mbinu za kitaalamu kabisa na kuuzima ule moto kwa kutumia mbinu mbalimbali na mitambo ya kuzima moto kama ambavyo mmeona. Kuna mtambo ambao una lita 5,000, kuna mtambo ambao una lita 10,000. Kwa mpaka kufikia hapa tumekuja kutumia karibia lita 50,000. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio limetokea na limeleta athari kwa baadhi ya hizo frame, na tumeweza kupambana na kuweza kuzima kwa mafanikio ya asilimia 90. Na lengo letu kubwa, huu mtaa kama mnavyoona ni mtaa ambao nyumba zimeshikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuhakikisha moto usiende kuleta madhara katika nyumba zingine au mtaa ama frame zingine. Na hilo kama mnavyoshuhudia, kazi ilifanyika kwa weledi na ile nyumba ya upande wa pili karibu tumeweza kuiokoa kwa asilimia 100. Baada ya kusema hayo, ninawakumbusha wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kuchukua tahadhari, lakini kufanya wiring, maana baada ya kufanya hizi wiring wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kutokukumbuka, tuna kawaida ya kutokufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Lakini wakati moto ulianza, kwa shuhuda wa kwanza Bwana Shukuru ametamka kwamba walisikia mshtuko wakati wanakata hapa kahawa, na zaidi chanzo kwa kina tutawaita tena ili kuwaelezea kwamba chanzo ni nini, lakini jitihada zimefanyika na huo moto tayari umezimika kama mnavyoona, na mara baada tu ya hali kuwa shwari kabisa tutaendelea kufanya uchunguzi wa kina na kitaalamu, na baada ya hapo tutawajulisha. Lakini pia tutaendelea kufanya operation ya ukaguzi katika huu mtaa, kwa sababu ndani mtu amehifadhi nguo kana kwamba hata ile hewa na vyanzo ambavyo wakati mwingine vinasababishwa tu na ule mvuke unaanza kwenyewe. Kwa baada ya kusema haya, ninashukuru sana waandishi wa habari, na zaidi tuendelee kutoa taarifa na elimu kupitia vyombo vyetu hivi vya habari, wananchi waweze kuchukua tahadhari, lakini jiji la Dodoma liko salama na miundombinu yake inaendelea kujengwa kwa uthabiti. Asante. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, nipende kuwajulisha pia wananchi kwamba hakuna madhara kwa binadamu, lakini sambamba na hilo Aliyepata mshtuko tu ni mmiliki wa fremu moja anaitwa Bwana Kimaro, alipata mshtuko na amekimbizwa katika hospitali ya rufaa, lakini hakuna madhara kwa upande wa binadamu na mali zimeokolewa kwa wingi kama ambavyo mmeona. Na mwisho niwaombe wananchi tutoe taarifa kwa wakati hapa na katika kituo chetu sio mbali sana. Tutoe taarifa kwa wakati kupitia namba yetu ya dharura 114 ambayo inapatikana kwa mitandao yote na ni masaa 24. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Asheri Media, kama unavyoona harakati za uokoaji zinaendelea na jeshi la zimamoto lilifika kwa wakati kabisa waliposikia ajali hii imetokea. Lakini bila kusahau kabisa ajali hii haina majeruhi hata moja. Jeshi la zimamoto limefanya kazi kwa umakini wa hali ya juu, na kama bado unavyoona wako makini sana kwa kuendelea kuokoa. Ninakushukuru wewe ambaye umefuatilia Asheri Media mwanzo mpaka